Azungumze na sisi. Mheshimiwa Rais, Your Excellency, you have fulfilled the Constitution as the symbol of unity for this country. You have brought the country together. And I want to thank you immensely for appointing our ODM members, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Hassan Ali Joho, and Wycliffe Ambetsa Oparanya. But including that, pia umetuongezea mpaka na AG ako huku kwetu. Na kama Homa Bay pia tuko na PS wa Interior, pia hatujawahi pata kama hiyo, na umetupatia pia hiyo PS ya Interior. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mbadi ambaye umemchukua, mimi na yeye tumekuwa marafiki sana. Tumekaa bunge pamoja kutokea 2013. Juzi tukashikana tena tukasema yeye anataka governor na mimi nataka governor. Wakati baba alimwambia wachia mama, akasema sawa, tukakuja kwa huyu uwanja akaniwachia. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nataka kukuambia the gentleman you have beside you there is a trustworthy gentleman. He is a hardworking gentleman. He is an intelligent gentleman. He will not let you down. He is also forthright. He will tell you as it is. He will never lie to you. And when he tells you as it is, Mheshimiwa Rais, chukulia tu hivyo, because he is not a man to hide what he truly thinks. And I believe that Homa Bay has produced the man who is going to work with you to bring up the economy of this country to the level that it is meant to be. Your Excellency, tunakushukuru sana. Tulikaa pamoja na Riggy G kwa lunch, Your Excellency. Hatujawahi kaa pamoja pale kwa Mbadi tukikunywa soup. Sasa tukaona Joho anaingia, we umekaa pale, Wandayi kando yako, tukasema jamani, is this the Kenya we know? Hata tukacheka naye tukasema hii mambo ya shareholding ni kama imeishia hapa katikati hapa. Ni kweli kila Mkenya sasa amekuwa shareholder akaingia ndani ya serikali. Your Excellency, we really really thank you for bringing us together. Your Excellency, nimalizie mambo mawili. Ya kwanza, Your Excellency, umekubali ya kwamba utafanya kazi na Mbadi, mtufanyie ile Lake Victoria Ring Road, barabara itoke Sindo, iende Nyagwete, iende Nyandiwa, ipite, iende mpaka Muhuru Bay. Your Excellency, tutashukuru sana. Pia tumezungumza na wewe mambo ya security on the lake. Wavuvi wetu wakiingia katika lake wako na shida tupu, wako na hasara tupu. Najua utaangalia hiyo maneno na ikae sawa. Your Excellency, nikimalizia, juzi umetuita State House, ukaweka Baba Raila Amolo Odinga pale, ukaita marais wote wa East Africa, ukasema wao wote wakakubaliana pamoja waende na wa support baba apate ile kiti ya African Union. Your Excellency, sisi hapa ukikaa na baba bumper to bumper, sisi tuko na wewe bumper to bumper. Tunatembea pamoja bumper to bumper mpaka mahali tutafika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na sasa nimkaribishe kwa heshima nyingi our Cabinet Secretary for the National Treasury, Mheshimiwa John Ng'ongo Mbadi Ng'ongo Odochere.